Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kuposti hii video akiwa katika mwonekano fulani wa kimamamama, wa kimke mke, kiwife material, kimke wa mtu tena mwenye maadili ya Kiafrika. Na hapa bwana Zuchu anasema walikuwa wanatoka na Diamond Platnumz. Anasema spa date with Shamsham, kwamba bwana wanatoka spa date na Diamond Platnumz. Hebu niambie hapo kwenye comment section, vipi huu muonekano wa Zuchu? Unasemaje? Watu wanaozungumzia sana pia mkoba wake wanasema kwamba Zuchu amechukua midori za kuchezea watoto ameweka kwenye mkoba wake. Hii inaonyesha kwamba aliruka stage enzi za utoto wake, hakuchezea midori. Kwa hivyo ukubwani anatamani kuzichezea midori, na ndo kitu ambacho pia aga kinatokea. Wanasema kama ukucheza makopo utotoni, basi utacheza uzeeni ama ukubwani. Utakuwa unatamani tu kucheza makopo. Kama ukucheza komborera utotoni, utacheza ukubwani au uzeeni. Usipocheza kibabababa utotoni, utacheza kibabababa ukubwani ama uzeeni. Kwa hivyo Zuchu watu wanasema hakuchezea midori utotoni, amekuja kutamani kuanza kuchezea midori ukubwani. Maanake uzeeni atachezea tena kitu kingine ambacho hakucheza utotoni. Haya, so ndo hivyo. Jana bwana alikuwa anatoka na Diamond Platnumz spa date. Anasema spa date with Shamsham. Na hapa mashabiki zake wamechukua hii video ambayo Zuchu kapendeza kweli kweli na kuja hapa na kupost na kusema spa date. Wakaweka emoji ya love na love. Na maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema msaidie Mbosso jamani, mume wako hakuna haja ya kuaibishana na Mbosso. So huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba asaidie kuingilia ugomvi. By the way, Zuchu kashaingilia na yuko upande wa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba Diamond kavurugwa kweli kweli. Mke wake Zuhura, kwamba mke wake Zuhura ilipaswa amtulize mume wake. Huyu akaja akasema sio shida zako, sio shida zako dada, watu wanakuandama mara o Diamond anamuoa Alia, mara o Alia sijui nini, walai hujaenda nazo trendi. Wala hujaenda nazo trendi. Umeamua kukaa zako kimya. Safi sana Zuchu, sisi tunakupenda sana, fanya kazi zako mwaya, tunakupenda sana, achana nao. Akikupenda Mungu inatosha, mama yako inatosha, na mume wako inatosha. Hao wakina Juma Lokole wasikutishe, tunakupenda sana watu, tunakupenda sana sisi watu wa shenzi. Huyo Alia alikuwa wapi? Asiolewe siku zote, aje aolewe leo kisa wewe umeolewa. Zuhura Othman aache, kwamba Zuhura Osman waambie waache ujinga. Juma Lokole kwenye app yake wasikutajetaje, mimi nakupenda bule. Oh. So Yaba amemwandikia ujumbe mrefu kweli kweli Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba Mrs. Nasibu unafaa kuheshimiwa kabisa kwa uvumilivu, first class. Anasema you are a good hearted wife who deserves a lot of honors. Huyu akaja akasema kwamba hao hao waliotumiwa kukufedhehesha na kukukashifu kweli, subira muhimu sana katika maisha. Endelea kuvumilia Zuhura, kipenzi cha wengi. Leo mbona yamewageukia. Ukisikia tamaa kwamba usikate tamaa Zuchu, na wala usisumbuke na majungu na maneno ya vijembe. So hapo watu bwana wanamshauri Zuchu atulie, na wala asihangaike na wakina Juma Lokole. Huyu akaja akasema baby girl we love you so much. My labubu. Huyu akaja akasema kwamba well deserved for a queen who delivered a stunning performance over the weekend. You go Zuhura. Anasema our global superstar. Anasema we love you so much. Tunakupenda sana Zuchu. Aliyepewa kapewa na mpewa hapo kojeki. Huyu akaja akasema tupo na wewe Zuchu. Huyu akaja akasema noma kweli kweli. Azura, nimekujibu kuhusu Amanda, ina maana hujaona kweli? Haya bwana, mkuje kwa peji yangu jamani, muone kila kitu shwei shwei. Ina maana gani jamani? Mtoto wa Samia kwenye ubora wake. Diamond Platnumz kaandika asilimia ngapi hapo? Yaani ungefata sura ya Khadija Kopa wewe ungeringa sana walai. Mamako ni mzuri sana. Unamwambiaga Khadija Kopa zeki eh? Anasema nimependa hii, mtoto mzuri sana, unajua hatari. Amanda kachanganyikiwa. Sikupendi Zuchu. Haya bwana. Huyu akaja akasema pacha wako wa Kenya ni mkali mno. Zuchu kichwa kingine kabisa hiki. Dada mrembo sana huyo. Zuchu utawaua. Upo kwenye kwamba hapo kwenye look 10 over 10 tumepigwa. So huyu hapa anakataa kwamba Zuchu hana hiyo look ya 10 over 10. Sote tunamtafuta Amanda. Sasa hii hainogi kama remix alofanya Uncle T. Let's find her. Anasema yule Zuchu mwingine kaja kajaa mtindi kweli kweli. Kuna Zuchu mwingine pia eh? Antiomide, Zuchu hajawahi kukaa kama Mbosso. Hajamsaidia, anasemaga kasaidiwa tu sana na wasanii wenzake. Huyu sijui ameandika nini. Anasemaje? Zuchu kipenzi, anakuomba sana usiingilie kwenye ugomvi wa Diamond Platnumz na Mbosso. Wewe fanya tu kama hujasikia chochote, wewe endelea na kazi zako tu. Si sawa mai wangu, maana naona kama kuna watu wameshaanza kukutia kwenye ugomvi kisa wewe kusapoti picha ya Diamond Platnumz na kuweka nyimbo ya wale wale. By the way, si ndo ameshashiriki hivyo kusupport kwa, yani kwa kumposti Diamond na kuweka wimbo wa wale wale. Huyu akaja akasema nilikutana naye Nigeria. Anasema hisia na moyo mzuri sana. Na alikuwa kipindi anaondoka kuja Tanzania. Mbona kama melody ya Diamond hii?